Mungu, hungelikuwa ulipo sasa. Ndio labda kuna wakati ulikosa chakula, ulikosa hiki ama kile, lakini tizama, hujapungukiwa, hujakosa, upo. Mwaka huu unapoisha ni Disemba, unaona mwisho wa mwaka umekaribia. Mungu amekulinda, Mungu amekuhifadhi, Mungu amekuinua. Nasema katika mstari wa pili kwamba katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Nataka tuangazie hunilaza. Mbona Bwana akulaze? Inamaanisha kwamba hata akikulinda kwenye majani mabichi, wakati mwingine unataka kumangamanga, kurandaranda huku na kule, lakini Mungu anakulazimisha, anakulaza kwenye majani mabichi. Wakati mwingine labda hutumia nguvu, lakini ni faida ni kwako. Sijui labda wakati mwingine ungependa kwenda mahali fulani, halafu uone kuna snow, kuna theluji imemwagika, unasema sasa hii weather namna gani? Mungu anakulaza kwenye majani mabichi. Labda kuna kazi uliyotamani ama cheo hukupata, Mungu anakulaza kwenye majani mabichi. Licha ya kwamba hukupata hiyo kazi ama hiyo cheo, Mungu bado anakulaza kwenye majani mabichi. Kando ya maji matulivu huniongoza. Sio maji yote mazuri. Kondoo huwa hanywi maji yanayokwenda kwa mwendo wa kasi, lakini Mungu anajua na anafahamu mahali ambapo kuna maji matulivu. Baraka za Mungu hazina huzuni. Naomba kwamba utambue Mungu aliye hai ni Mungu wako na ni mchungaji mwema. Hutapungukiwa, hutapungukiwa. Mungu hawezi kubariki na gari ashindwe kukupatia gesi ya gari lako. Akikubariki na gari, ujue pia gesi hata iwe $5, yeye atakugharamia. Mungu hawezi kupa nyumba tena ashindwe kuigharamia ile nyumba. Mungu ni mchungaji wako, hutapungukiwa, hautakosa chochote. Majani mabichi atakulaza na hata maji utakunywa. Mpendwa, je, wafahamu kwamba Mungu Yahweh ni Mungu wa pekee anayepigania wanawe? Wafahamu kwamba miungu ya bandia ni lazima uipiganie, lakini Mungu Yehova anasema tulia uone wokovu wa Bwana. Tulia, hutahitaji kupigana ama kumenyana vita hivi, mimi nitakupigania. Kama Mungu ni mchungaji wako, mbona unasononeka? Mbona moyo wako umeinama? Mbona unakosa tumaini? Nyanyuka kwa miguu yako, iambie nafsi yangu, nafsi yangu msifu Bwana, kwa sababu Bwana ananiwazia mema. Mungu ni mchungaji wangu, anajua malisho yangu yatatoka wapi, anajua maji yangu yatatoka wapi. Usistress tena. La pili anasema hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Usikufe moyo. Labda uko hospitalini, labda uko kazini, labda umechoka, labda kwa sababu ya nazoziita masharti ya COVID, COVID restrictions, labda umekatisika, kuna mipango yako imesimama ama imezorota. Mungu naiwishe nafsi yako katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kama kuna kitu Mungu anajivunia ni jina Na Mungu hawezi kamwe kubali kwamba jina lake lipakwe tope. Mungu atasimama kwa jina lake. Mungu ukuu wake ni jina lake. Ameliinua jina lake na jina lake lazima liinuliwe na lipewe sifa. Na kwa sababu wewe ni kondoo unayeitwa na jina lake, wewe ni kondoo wa Yehova, basi atakulinda, atakuprotect kwa sababu ya jina lake, sio kwa sababu ya wema wako, sio kwa sababu ya nguvu zako, sio kwa sababu ya jitihada zako, sio kwa sababu ya imani yako, la hasha, ni kwa sababu ya jina lake, kwa sababu Mungu lazima asimame na ajitetee na asimame na jina lake na apiganie jina lake.
Amen.
Bendera ya Yesu lazima ikasimama, na wewe umekuja katika jina la Bwana. Kwa hiyo wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Atakuongoza, atakuongoza hata kama umekufa moyo, hata kama umekosa namna, hata kama hakuna njia. Mungu huenda asiliondoe bahari la Shamu, lakini mpendwa, kwa sababu ya jina lake, yeye atafanya njia katikati ya bahari la Shamu. Kwa hivyo haijalishi uko wapi, hata ukifika kwenye bahari la Shamu, Mungu hataliondoa bahari, lakini hapo kwenye bahari atapenya njia kwa sababu ya jina lake katika njia za haki, kwa sababu ya jina lake. Amina, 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 amina.
Amen. Amen.
La tatu, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Naposoma mstari huu nakumbuka filamu ile ya Lion King, Mfalme Simba. Simba alipokuwa mdogo alipitia kwenye njia kama hii tu, bonde la uvuli wa mauti. Naona mifupa, fisi kule wanamtishamtisha simba mdogo. Nataka niseme hivi, kuna wapendwa wametuacha, kuna wengine wapendwa wako hospitalini, kuna wengine hawana kazi. Tumeona hapa Amerika, nchi inayojivunia kuwa tajiri, naona watu wanaendesha magari, wanapiga foleni, wazungu, Waamerikani, weusi, wa hali mbalimbali, lakini wanapiga foleni kupokea msaada wa chakula. Tafakari, hauna chakula nyumbani na wewe ni Mwamerika, unachukua gari lako unakwenda unaunga foleni upewe chakula. Mambo ambayo tulidhani ni kwa maskini tu Afrika. Watu wanalala njaa, wana manyumba ya kifahari, wana magari ya kifahari, lakini kwa sababu ya shida hapa na kule, ni kama tuko katika bonde la uvuli wa kifo, mauti, uvuli. Nataka niseme Yesu ni nuru, hata katika uvuli wa kifo yupo, yupo, atakuinua. Usiogope. Roho wa Mungu, tumeimba shuka kama siku ya Pentekoste. Roho wa Mungu sio roho wa uoga, ni roho wa nguvu na ushujaa. Yeshua aliambiwa kuwa na ushujaa na ujasiri, usiogope.
Mungu ni mchungaji wako. Waamerika mnasema God got your back. Got your back. Got your back, man. Msikie Mungu akiongea Kiamerika sasa, got your back, man. Anasema kwamba la nne, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kuna wakati katika maisha yangu nilikuwa nikidhani kwamba watesi wanaokutesa ama adui zako wanaokutakia mabaya, suluhu ni kuwaombea wakufe, waangamie, wakuondokee. Lakini niliposoma Zaburi 23 mstari wa 5, waniandalia mie meza machoni mwa adui zangu na watesi wangu. Maanisha ya kwamba kama una adui, kama umesalitiwa, nikuulize kama umeshawahi kusalitiwa, kama kuna wale wanaokutakia mabaya, wanaokusema, wanaokusengenya, wamekuita majina, basi furahi, kwa sababu Mungu mchungaji wako yungali anakuandalia meza, na wewe utakula shibe la kutosha, adui zako wakikutizama, Mungu akikubariki, na utaona haya, utakula hata kwa pupa. Wewe utasosi, kama ni nyamchomo utasosi. Wakikuangalia hivi waseme, ah, Sulani amekufa, Sulani amekwisha. Wapi? No, Mungu ni mchungaji wangu.
Amen.
Usijali adui zako, ni wengi hata kuliko marafiki. Wanaokusaliti ni wengi, na ukumbuke kwamba mtu hasalitiwi na adui yake, mtu husalitiwa na rafiki yake aliye karibu naye. Kikulacho kinywani mwako. Yeye anayekusaliti ni yule wa ndani wa karibu. Sasa Mungu naye atakuandalia meza, adui yako akiona, ah, mimi naomba nione hiyo. Mungu anakuandalia machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta, silii tena, silii tena, usilie tena. Mungu anakusafisha, anakuvuta machozi, anakupaka mafuta, anasema wewe ni mpakwa mafuta wangu, hakuna atakayekugusa. Roho wa Mungu yu juu yako, Roho wa Mungu yu juu yako. Usijali tena, usiogope adui zako. Hata ukiwa kwenye uvuli, ujue kwamba unapita, sio unakesha, unapita. Unapita katika, unapitia tu, you just passing through, you know what I'm saying? You're not staying there, you're not staying, you're not camping there. Unapita tu, unapita tu, unapita. Ni mapito, tunapita. Tuende kwenye meza. La tano, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hata kama umekosa kazi, hata kama inaonekana umesahaulika, hata kama inaonekana una majungu na majuto, your ways ain't going the right way. Usijali. Mungu atafanya kikombe chako kifurike. Na ukumbuke kwamba ukinitembelea kwangu nikupe kikombe la chai, siwezi nikakuongeza chai nyingine kabla kikombe chako hujakunywa na kumaliza. Sasa Mungu atakujazilia. Sasa unasikia upweke, utupu, huna chochote, wacha Mungu akubariki, ashushe baraka juu yako mpaka kikombe chako kifurike. Wakati huu ni kikombe cha uchungu, kikombe cha huzuni, Kikombe cha nini cha madeni? Wacha Mungu ajaze kikombe chako kifurike na baraka. Sita, hakika wema na fadhili zitanifuata. Wengine kama mimi ambao tumetoka mashariki, ni nani angelidhani tunaweza kuendesha magari tunayoendesha leo? Nilikuwa hata sina baiskeli.
Amen.
Na sasa naendesha gari la kifahari. Hata kama sio la kifahari, ni gari langu.
Amen.
Amen.
Navaa viatu vyangu. Nakumbuka nikiwa mhubiri Kenya, nikivaa viatu vilivyopasuka pasuka, naweka carton huko chini chini, tukiingia nyumba unaona haya soksi zimeraruka raruka. Mungu atusaidie. Ulikuwa na suti moja tu, lakini sasa ukiingia kwenye closet, hata zingine unapeleka thrift, Salvation Army, unawapa tu watu.
Amen.
Fadhili zitanifuata, wema, favor. Mungu na kuangazie na neema na fadhili na nyota ya kuinuliwa na baraka. Naomba usikose usingizi tena, kwa sababu wanaompenda Mungu, Mungu wabariki hata wamelala. Wacha wengine waende madoubles na matriple na maquatros na mapentros, wewe lala. Mungu atakushughulikia. Ni wakati wa kuinuliwa. Na haijalishi 2020 imekuwa vipi, 21 ni mwaka mpya, baraka mpya, ni ukurasa mpya.
Amen. Amen.
Amen.
Usiishi kwenye ya kale. Tizama baraka machoni mwako. Neema, tunaishi kwa neema, sio kwa sheria. Labda wewe hata kijijini kwenu hutambuliki, lakini mbele za Mungu anakutambua na atakuinua katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
La mwisho, la saba, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Yaani hapa nilipo sibanduki, sitoki, sababu baraka ni zangu. Bwana ni mchungaji wangu, mbona nitoke nipungukiwe? Unajua adui zako wanataka utoke kwenye kanisani, wanataka utoke kwenye uwepo wa Mungu ndio upate shida. Ukiwa pale kwenye Mungu anajua hawakupati. Mungu akamringia Ayubu, shetani akamwambia, umeona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, ni kwa sababu umemzingira, umeezeka kuta, mtu asimguze. Akasema, nenda, nimekuambia umpa ruhusa akamguse. Mungu amejenga kuta juu lako nalo kuzingira, juu chini, kila mahali. Kaa kwenye Bwana, pigania, ng'ang'ania imani yako, pigania imani. Paulo akamwambia Timotheo, pigania imani, pigana vita vizuri, vita vya imani. Yesu akamwambia Simoni, nimemuona shetani akishuka kama radi aje akupepete, lakini nimekuombea kwamba imani yako isipungue. Vita ni imani. Pasipo imani huwezi kumfurahisha Mungu. Waibrania 11 mstari wa 6. Huwezi kumfurahisha Mungu bila imani, kwa sababu lazima usadiki na uamini kwamba Mungu yupo na Mungu atakulipa. Mpendwa, usitoke kwenye baraka, usitoke nyumbani mwa mchungaji mwema, usitoke, usitoke. Mungu atakulinda, atakuhifadhi, atakubariki, atakuangazia, atakuinua wakati hujiwezi. Usishtuke kwa sababu kuna giza, usishtuke kwa sababu ya watesi wako. Mungu anakuandalia meza, na mapito yatakuja na yatapita.
Amen.
Kalebu akamwambia Joshua, nilikuwa miaka 40, sasa ni miaka 80 years, 80. Na mimi nilitoa habari ya imani na ripoti ya imani. Sasa nipe mlima huu, nina nguvu, nitaupigania. Mpendwa, mwaka jana umepita, tumecelebrate birthdays za mwaka mpya. Nataka niseme Mungu aliyokuahidia lazima yatatimia.
Amen.
Kalebu Lakini hata akiwa miaka 80 akasema, Mungu aliniahidi nikiwa miaka 40, sasa ni 80 na nina nguvu, nipe mlima. Kumbe huu mlima ni mlima wa Yerusalemu, ni mlima wa Zayuni. Bwana Yesu asifiwe. Nawe mlima wako ni wako, hata kama kuna majitu, Mungu atakupigania. Alikuahidi atatenda. Mungu sio binadamu, atakupigania. Mungu ni mchungaji wako na hajawahi shindwa.
Amen.
Mwimbaji mmoja akasema, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, litaje, litamke, litamke. Mungu ni mchungaji wako. Mungu ni baba yako. Yesu akatufunza kusali katika Mathayo 6, akasema, mnaposali semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Ni Baba, na Kiebrania ni Aba. Aba. Mungu ni Baba, ni baba yako. Baba, katika jina la Yesu, tusaidie kutambua wewe ni mchungaji mwema. Tunapata ripoti mbovu, hata ripoti za mapepo na shetani na kuzimu. Tunapofungulia redio zetu na televisheni zetu na mtandao, tunaona mambo maovu. Tunaposoma mambo ya korona na kusikia, Mungu tusaidie, tukumbushe wewe ni mchungaji wetu na hujawahi kubanuliwa katika kiti chako na mamlaka yako. Tukumbushe kwamba unatupigania, hatutapungukiwa na chochote. Tukumbushe Bwana unatulisha na wewe utaendelea kutulisha majanini mabichi na maji matulivu. Huisha nafsi zetu Bwana, wakati tuko chini tuinue. Wewe ndiwe wa kuinua. Mungu, tumepitia katika bonde la uvuli wa mauti, uvuli wa korona, uvuli wa kukosa kazi, uvuli wa kudhihakiwa, uvuli wa mauti. Mungu tusaidie, tusiogope mabaya, tusijitakie mabaya, tusijilaani, lakini tukusifu kwa kuwa wewe u pamoja nasi. Unatufariji kwa gogo lako na fimbo yako. Mungu, tukumbushe kwamba tunapopita kwenye uvuli, hapo mwishoni pembeni kuna meza umetuandalia. Tusaidie Mungu kuiona na kuitambua hiyo meza. Tusiwe kama Yakobo aliyelala katika uwepo wako na akaona malaika na ngazi, malaika wakishuka na kupanda ngazi. Asubuhi akasema, nilikuwa katika uwepo wa Mungu lakini sikutambua. Na akapaita mahali pale Betheli, nyumba ya Mungu. Tusaidie Mungu. Baba, umetupaka mafuta wakati mwingine kwa sababu ya jasho, kwa sababu ya vumbi, kwa sababu ya majuto, hatuoni nguvu ya mafuta yako Mungu, lakini kuna kibali juu yetu. Tusaidie, tusaidie mchana wa leo. Wema na fadhili zako hebu zitufuate, ziandamane nasi milele na milele, hata nasi tudumu katika wema wako na katika nyumba yako milele na milele. Asante mchungaji mwema, asante. Pokea sifa na utukufu. Amina, amina, amina.
Baba Askofu Douglas Muchiri, Mungu azidi kukubariki. Tunapoingia kwenye kipindi cha matoleo, matoleo yetu ya siku ya leo, tutaonyeshwa kwenye mitandao yetu jinsi ya kutoa, njia ya kutoa. Ningependa kuwakaribisha Men's Praise and Worship katika kipindi cha matoleo.
Atufungie kwa sala na vile vile kuombea matoleo ya leo. Karibu baba.
Tumshukuru Mungu. Bwana, tumejitoa kwako, tumekuletea sadaka na zaka na matoleo. Ipokee kama dhabihu iliyokubalika.